Christ Mandate Church, Arena of Power and Solution.
Hallelujah.
Haleluya.
Come on, jam your hands and celebrate Jesus.
Piga makofi mshangilie Bwana Yesu.
Welcome to our midweek service,
Karibu kwenye ibada yetu ya katikati ya wiki.
our prophetic fire recharge service.
Ibada yetu ya kuchajiwa upya kwa moto na kinabii.
It is a privilege to be in His presence,
Ni nafasi ya upendeleo kuwa uweponi mwake.
because in His presence there is fullness of joy.
Kwa sababu uweponi mwake pamejaa furaha.
Lift up your hands.
Inua juu mikono yako.
Bless the name of the Lord, for He is good.
Lihimidi jina la Bwana, kwa maana yeye ni mwema.
His goodness and mercies endure forever.
Wema na fadhili zake vyadumu milele.
Open your mouth wherever you are.
Fungua kinywa chako popote ulipo.
Tell Him, Lord, I thank you for your mercies, for your grace, for your love, for your kindness, for your care, for fighting for us, for protecting us from unseen battles.
Mwambie Bwana nakushukuru kwa rehema zako, kwa neema yako, kwa upendo wako, kwa ukarimu wako, kwa kunijali, kwa kutupigania, kwa kutulinda kutoka kwenye vita ambazo hatukuziona.
Lekopalada shatabayada.
Ee Bwana, tunakushukuru.
Zenkopalate latabayada shaya.
Tunaliinua jina lako takatifu.
Zeke parade shamalakaya desaya.
Tunalitukuza jina lako.
Renda bakuleta supayada.
Tunakupa sifa na utukufu.
Janda bakulete leboha sayada.
Kwa maana hakuna aliye kama wewe Bwana.
Janda barakulata sipayada.
Unastahili sifa za mioyo yetu.
Zando bratelebo shakalate sapayada.
Unastahili kutukuzwa na kuabudiwa.
Wastahili wewe Bwana,
You are worthy, O Lord.
wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, upokea utukufu, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili wewe Bwana, unastahili Yesu, upokea E Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu. Niliumba ni kuabudu na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu, wastahili. Shuka palatusa prada. Sema la kuyada balada balatosha kayada. Niliumba ni kuabudu na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu. Niliumba ni kuabudu na kuabudu. E Mungu wangu, na kuabudu. E Yesu. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Take preeminent.
Tawala, pokea utukufu wote, pokea heshima yote.
Take all the glory. Take all the honor. We have gathered in your name.
Tumekusanyika kwa jina lako.
Father, break every evil family altar
Baba, vunja kila madhabahu ovu ya kifamilia
that is standing as a barrier,
iliyosimama kama kizuizi, kama kizuizi,
as a stumbling block, as a limitation for us not to fulfill our purpose on earth.
kama kikomo, ili tusitimize kusudi letu hapa duniani.
Heal the sick, set the captive free, turn sinners into saints, and take all the glory.
Ponya wagonjwa, weka huru mateka, geuza wenye dhambi kuwa watakatifu, na upokee utukufu wote.
And the church shout amen.
Na kanisa lipaze sauti amina.
And the church shout amen.
Kanisa lipaze sauti liseme amina.
Come on, greet your neighbor and say, good evening.
Salimie jirani yako, mwambie habari za jioni.
Good evening.
Habari za jioni.
I'm happy to see you.
Nimefurahi kukuona.
You look good.
Umependeza.
You look good.
Umependeza.
Hallelujah.
Haleluya.
Welcome to our second Wednesday
Karibu kwenye Jumatano yetu ya pili
of breaking evil family altars.
ya kuvunja madhabahu ovu za kifamilia.
You may take your Bible as we read Genesis 12, 7 and 8.
Chukua Biblia yako tunaposoma Mwanzo 12:7 na 8.
Genesis 12, 7 and 8.
Mwanzo 12 mstari wa 7 na 8.
Then the Lord appeared to Abraham and said, I will give this land to your posterity. So Abraham built an altar there to the Lord who had appeared to him. Verse 8. From there he pulled up his tent pegs and departed to the mountain on the east of Bethel and pitched his tent, with Bethel on the west and Ai on the east. And there he built an altar to the Lord and called upon the name of the Lord.
Mwanzo 12 mstari wa 7 na 8. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii, naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Mstari wa 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana.
Let's go to Genesis 35, verse 13 to 15.
Twende Mwanzo 35 mstari wa 13 mpaka 15.
Genesis 35, 13 to 15.
Mwanzo 35 13 mpaka 15.
Then God ascended from him in the place where he talked with him. Verse 14. And Jacob set up a pillar, monument in the place where he talked with God, a pillar of stone, And he poured a drink offering on it, and he poured oil on it. Verse 15. And Jacob called the name of the place where God had talked with him, Bethel, house of God. Bethel, house of God.
Betheli, nyumba ya Mungu.
Mwanzo 35 mstari wa 13 mpaka 15. Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye. Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposema naye, nguzo ya mawe, akamimina juu yake sadaka ya kinywaji, akamimina mafuta juu yake. Yakobo akapaita mahali pale Mungu aliposema naye Betheli.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Let me take you to Numbers 23, 1 to 7.
Acha niwapeleke kwenye Hesabu 23:1 mpaka 7.
Numbers 23, 1 to 7.
Hesabu 23:1 mpaka 7.
And Balaam said to Balak, build me here 7 altars and prepare me here 7 oxen and 7 rams. Verse 2. And Balak did as Balaam had spoken, and Balak and Balaam offered on each altar a bull and a ram. Verse 3. And Balaam said to Balak, stand by your burnt offering, and I will go. Perhaps the Lord will come to meet me, and whatever he shows me, I will tell you. And he went to a bare height. Verse 4. God met Balaam, who said to him, I have prepared 7 altars, and I have offered on each altar a bull and a ram. Verse 5. And the Lord put a speech in Balaam's mouth and said, return to Balak, and thus shall you speak. Verse 6. Balaam returned to Balak, who was standing by his burnt offering, he and all the princes of Moab. Verse 7. Balaam took up his figurative speech and said, Balak, the king of Moab, has brought me from Aram, out of the mountain of the east, saying, come, curse Jacob for me, and come violently denounce Israel.
Hesabu 23 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda. Labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mungu akakutana na Balaamu, naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7, nami nimetoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Bwana akatia neno katika kinywa chake. Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya. Akarudi kwake, na tazama amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye. Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu mfalme wa Moabu, kutoka milima ya mashariki. Njoo unilanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli.
You may sit on the head of your enemies.
Unaweza ukaketi juu ya vichwa vya maadui zako.
God bless you.
Mungu akubariki.
Clap on for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
I believe majority of you understand what altar is.
Naamini wengi wenu mnaelewa madhabahu ni nini.
Okay, for those who are just joining us for the first time, whether on Christ Mandate TV, online, or on site,
Kwa wale ambao ndio mnaungana nasi kwa mara ya kwanza, iwe mahali hapa ama kupitia TV au mitandaoni,
altar is a place
madhabahu ni mahali ambapo
where spirit meets.
roho zinakutana.
Spirit meets.
Roho zinakutana.
An altar is a place where the supernatural meet the natural.
Madhabahu ni mahali ambapo uungu unakutana na vitu vya asili ama vya kawaida.
It's a place where the supernatural meet the natural.
Ni mahali ambapo uungu au vitu visivyokuwa vya kawaida vinakutana na vitu vya asili ama vitu vya kawaida.
Either to bless or curse.
Iwe kubariki ama kulaani.
Either to prosper or impoverish
Iwe kufanikisha ama kuleta umaskini mtu, kumpa mtu hiyo hali.
someone. So, by that definition or by this definition,
Kwa maana hizi
an altar
madhabahu
can sponsor blessing
inaweza kudhamini baraka au laana.
or a curse. When you see someone blessed, when you see someone prosper, or that is prospering, there is an altar backing it.
Ukiona mtu amebarikiwa, ukiona mtu anafanikiwa, kuna madhabahu inategemeza hicho kitu.
If you are sick, there is an altar backing the sickness.
Kama unaumwa, kuna madhabahu inategemeza huo ugonjwa.
If you are suffering, there is an altar backing the suffering.
Kama unateseka, kuna madhabahu inategemeza hayo mateso.
And that is to say, there are two major types of altars:
Na hiyo ni kusema kwamba kuna aina kuu mbili za madhabahu.
demonic or ungodly altars,
Madhabahu ya kipepo au madhabahu zisizokuwa za kiungu,
or divine or godly altars,
madhabahu za kiungu au madhabahu za Mungu.
good or bad altars,
Madhabahu nzuri au mbaya,
evil or demonic altars.
madhabahu ovu au ya kipepo.
There are bad altars, there are good altars.
Kuna madhabahu nzuri na kuna madhabahu mbaya.
So altar is a place where either God or Satan meet with humanity
Kwa madhabahu ni mahali ambapo aidha Mungu ama shetani anakutana na wanadamu,
to respectively bless or curse his people.
aidha kubariki au kulaani watu wake.
Is a place where either God meets or Satan meets
Ni mahali ambapo aidha Mungu au shetani anakutana na wanadamu,
with humanity to respectively bless or curse
aidha kubariki ama kulaani au watu.
people. It is the operational strongholds of spiritual forces.
Ni ngome ambazo nguvu za kiroho zinatumia kutenda kazi.
Any power you see on earth, whether the power of God or the power of the devil, is
Nguvu yoyote unaiona duniani, iwe ni ya Mungu ama ya shetani,
driving from an altar.
zinatokea kwenye madhabahu fulani,
Is striving from an altar.
zinafanya kazi kupitia kwenye madhabahu fulani.
Are you with me?
Uko na mimi?
Now let's come to Abraham.
Sasa tuje kwa Ibrahimu.
God called him in Genesis 12.
Mungu alimuita kwenye Mwanzo 12.
And the Bible says, and God appeared to Abraham.
Na Biblia inasema Mungu akamtokea Ibrahimu.
Remember, he had promised him different blessings.
Kumbuka alikuwa ameshamwahidi baraka mbalimbali na akamwonyesha nchi.
And he showed him a land. He said, this land I will give to you and your posterity.
Akamwambia, nchi hii nitakupa wewe na uzao wako.
And Abraham laid an altar there
Na Ibrahimu akainua madhabahu pale
to protect the blessing.
kulinda ile baraka.
Are you with me?
Uko na mimi?
That altar became a family altar.
Ile madhabahu ikawa ni madhabahu ya kifamilia.
Are you with me?
Uko na mimi?
Then he moved again.
Afu akaenda tena
He moved again in verse 8.
mstari wa 8
He laid another altar.
akaweka madhabahu nyingine tena.
Let's go to Genesis, where we read in chapter 12,
Twende Mwanzo tuliposoma sura ya 12 mstari wa 8.
verse 8. From there, he pulled up his tent pegs, and departed to a mountain on the east of Bethel. Remember where we read
Kumbuka tulipokuwa tumesoma
in Genesis 35, say Bethel is the house of God.
kwenye Mwanzo 35 anasema Betheli ni nyumba ya Mungu.
I remember his grandson, Jacob, when he got to Bethel,
Na kumbuka mjukuu wake Yakobo alipofika pale Betheli
he met God there because his father has raised an altar there.
alikutana na Mungu pale, sababu babake alikuwa ameinua madhabahu pale.
He had to reactivate the altar and he called it Bethel, the house of God.
Ikabidi ayamilishe ile madhabahu akaita Betheli nyumba ya Mungu.
But it was the grandfather, Abraham, that had laid that altar.
Lakini ilikuwa ni babu yake Ibrahimu ndio ambaye aliweka ile madhabahu.
Are you with me?
Uko na mimi?
Let me finish it.
Ngoja nimalizie.
And he departed to the mountain on the east of Bethel and pitched his tent, with Bethel on the west and Ai on the east. And there he built an altar to the Lord and called upon the name of the Lord.
Mwanzo 12 mstari wa 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa mashariki na Ai upande wa mashariki.
So, and
Akamjengea Bwana madhabahu huko, akalitia jina la Bwana.
the grandfather had laid altar there before he even went there without knowing.
Kwa babu yake alikuwa ameweka madhabahu pale kabla hata ya kwenda kule bila kujua.
In other words, where you are now, there's somebody that may have laid an altar there without you knowing.
Kwa maneno mengine, ulipo sasa hivi kuna mtu ambaye anaweza kuwa aliweka madhabahu hapo bila we kujua.
And that altar will determine what you will encounter there.
Na hiyo madhabahu ndio itaamua utakachokutana nacho pale.
That shop, you don't know who was in that shop
Hilo duka, hujui nani alikuwa kwenye hilo duka akiwa anafanya biashara hapo kabla ya we kuja.
doing business there before you came. Even the owner of the building may have laid altar there.
Hata mmiliki wa lile jengo anaweza kuwa aliweka madhabahu pale.
So if you just move in there,
Kwa hiyo ukiingia tu pale
you are On top of an altar.
Unakuwa uko juu ya madhabahu.
And for you to prosper there, you need to bring your altar.
Na ili ufanikiwe pale, unahitaji kuleta madhabahu yako wewe.
Hear this.
Sikia hii.
The Indians, the Chinese, anywhere they go, they carry their God.
Wahindi, Wachina, popote wanapoenda wanabeba miungu yao.
They import their God.
Wanaileta miungu yao ndani ya nchi.
If they shift into a new house, they carry, whether it's a graven image, they carry it along.
Wakihamia kwenye nyumba mpya, hata kama ni sanamu wanabeba wanaenda nayo.
Ask an Indian man.
Muulize mtu ambaye ni Mhindi.
Ask a Chinese man.
Muulize mtu ambaye ni Mchina.
Anywhere they enter, the first thing they do is to raise an altar.
Popote wanapoingia, cha kwanza wanachofanya wanainua madhabahu ili kumleta Mungu wao, ili kukaribisha ile roho,
To bring their God. To host a spirit. Because that is their strength to do well in that business, to succeed in their career.
kwa sababu ndiyo nguvu yao, ili wafanikiwe kwenye ile biashara, ili wastawi kwenye taaluma zao.
It's only Christians that think everything is by grace.
Ni Wakristo tu ndio wanadhani kila kitu ni kwa neema.
Everything is not by grace.
Sio kila kitu ni kwa neema.
Any grace that you don't engage the principle of God,
Neema yoyote ambayo hujahusisha kanuni ya Mungu,
you will be lacking as a child of God.
utapungukiwa kama mwana wa Mungu.
Somebody who is not a child of God will be prospering.
Mtu ambaye si mwana wa Mungu atakuwa anafanikiwa.
And you'll be wondering, am I not praying enough?
Utakuwa unajiuliza, je, siombi vya kutosha?
Am I not fasting enough?
Je, sifungi vya kutosha?
Spiritual things are guided, are ruled by principles.
Mambo ya rohoni yanaongozwa kwa kanuni.
Are you with me?
Uko na mimi?
If you don't understand this principle, you will struggle.
Usipoelewa hii kanuni, utahangaika.
Anywhere, see, from Abraham, Isaac, and Jacob,
Kwanza Ibrahimu, Isaka na Yakobo, familia yao.
they are family. But I can tell you,
Ila naweza kukwambia
all of them together raised 7 altars
kwamba wote kwa pamoja waliinua madhabahu 7
that was shielding Israel.
ambazo zilikuwa zinaikinga Israeli.
So when Balak met Balaam,
Kwa Balaki alipokutana na Balaamu,
come, these people are bigger than me. Come and curse them for me.
akamwambia watu ni wakubwa kuliko mimi, njoo unilaanie hawa watu.
Balaam, a prophet of God,
Balaamu ambaye alikuwa ni nabii wa Mungu
told them, raise 7 altars, 7 altars.
akamwambia inueni madhabahu 7,
Because around these people, there are 7 altars guiding them.
sababu hawa watu wamezungukwa na madhabahu 7
As a wall, as a family.
kama ukuta, kama familia.
And for you to defeat them, you need to understand this principle.
Na ili uweze kuwashinda unahitaji kuielewa hii kanuni.
So, Balaam thought
Kwa hiyo Balaamu alidhani kwamba angewashinda.
that he could conquer them. Are you with me?
Uko na mimi?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Jesus.
Your altar determines what you fight and win.
Madhabahu yako ndio inayoamua unachopambana nacho na kile unachokishinda.
Whether you will win or lose.
Iwe utashinda ama utashindwa.
Are you with me?
Uko na mimi?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Jesus.
So, Balak bought the rams and the bulls, 7-7, to counter the 7 altars, shielding them.
Kwa hiyo Balaki akanunua wale kondoo dume pamoja na fahali 7 7 ili kubatilisha zile madhabahu 7 ambazo zinawakinga.
So after placing the sacrifice, because the strength of an altar is sacrifice.
Baada ya kuweka zile kafara, sababu nguvu ya madhabahu yoyote ni dhabihu.
Whenever sacrifice comes on an altar,
Kila dhabihu inapokuja kwenye madhabahu
you will host a spirit that you are bowing down to.
unakaribisha roho ambao unaisujudia.
Are you with me?
Uko na mimi?
Let me tell you how a sacrifice works.
Kuja nikwambie dhabihu inavyofanya kazi.
If you bring a sugar here, now you will not see, before bringing the sugar, you will not see any ant around.
Ukileta sukari hapa, kabla ya kuleta sukari hautaona sisimizi yoyote maeneo hayo.
But immediately you drop a sugar here, come back after 20 minutes.
Lakini utakapoweka tu sukari, rudi baada ya dakika 20,
The sugar will host all the ants here, they gather.
ile sukari itakaribisha sisimizi wote watakusanyika hapo.
So that is how sacrifice are.
Ndivyo dhabihu ilivyo.
When you put a sacrifice on the altar of God,
Unapoweka dhabihu kwenye madhabahu ya Mungu,
it will host the angels of God.
inakaribisha malaika wa Mungu.
They will come and eat and wait for you to say what you want.
Wanakuja kula, alafu watakusubiri useme unachotaka.
Your sacrifice will strengthen them to go and act on based on what you want them to do.
Dhabihu yako itawaimarisha waende kufanya kile ambacho umewaambia wafanye.
If you sacrifice in the altar of Satan, witches,
Kama ukitoa kafara kwenye madhabahu ya kishetani kwa wachawi,
demon will gather just like an ant.
mapepo yatakusanyika kama sisimizi.
Are you with me?
Uko na mimi?
That is how witches operate.
Ndivyo wachawi wanavyofanya kazi.
In the kingdom of God, you need an altar.
Kwenye ufalme wa Mungu unahitaji madhabahu.
In the kingdom of darkness, you need an altar to have upper hand over your enemies.
Kwenye ufalme wa giza unahitaji madhabahu pia, ili uweze kuwashinda maadui zako.
Is why spiritual people that are intelligent,
Na ndio maana watu ambao wako rohoni na wana akili
they don't talk too much. They don't shout too much.
hawaongei sana, hawapigi kelele.
If you fight me, the first thing I will ask the Lord, what is the power behind this person? I will just discern you.
Ukipigana na mimi, kitu cha kwanza nitamuuliza Bwana, nguvu gani iko nyuma huyu mtu? Nitajaribu tu kupambanua, kukusoma.
What is giving you power?
Kitu gani kinakupa nguvu?
Immediately I have gotten it.
Nikishakipata hicho kitu,
Then I will take it from you.
nitakichukua kutoka kwako.
That is when I will come now and say, oh yeah, do what you want to do.
Baada ya hapo sasa ndo nitarudi kukwambia fanya unachotaka kufanya.
So, you still be shouting.
Kwa hiyo
You don't even know that I've taken your power.
wewe utaona mimi napaza sauti, hujui kwamba ile nguvu yako nishaichukua tayari.
You'll be shouting.
Utakuwa unapiga kelele.
Now, when you run for your power to help you,
Sasa ukikimbilia kwenye ile nguvu yako ili ikusaidie,
that is when you now realize there's no power again.
ndo utagundua sasa kwamba ile nguvu haipo tena.
That is how smart people operate.
Ndivyo watu wajanja wanavyofanya kazi.
And that is what Balaam did.
Na ndicho Balaamu alichofanya.
He saw the 7 altars.
Aliziona zile madhabahu saba.
Then he told them, raise 7 altars. Let
Akawaambia, inueni madhabahu saba,
me know whether God will permit.
nione kama Mungu ataruhusu.
Because even for me to defeat them, it is God.
Kwa sababu hata mimi kuweza kuwashinda ni Mungu.
Are you with me?
Uko na mimi?
So, he raised the 7 altars.
Kwa akainua zile madhabahu saba.
Then he waited on the Spirit to come and dwell on the altar.
Afa akasubiri zile roho zije ziketi kwenye zile madhabahu.
Because anytime you bring sacrifice here,
Kwa sababu kila unapoleta dhabihu hapa,
heaven will just open and gather.
mbingu itakufunguka tu na kusanyika.
Angels will gather, waiting for you to say what you want.
Malaika watakusanyika wakisubiri useme unachokitaka.
You don't need me to come and say anything.
Unahitaji mimi kuja kusema chochote kile.
Automatically, heaven open
Moja kwa moja mbingu zinafunguka
because you have sacrificed to this God.
kwa sababu umetoa dhabihu kwa Mungu huyu.
Are you with me?
Uko na mimi?
So now, pay attention.
Kwa sasa sikiza kwa makini.
There are families that worshipped idols.
Kuna familia ambazo zilikuwa zinaabudu mizimu.
Almost all the families in Africa,
Karibia familia zote Afrika.
whether you know or you don't know, there is an altar in your family.
Iwe unajua ama hujui, kuna madhabahu kwenye familia yenu.
Abraham raised altar of God.
Ibrahimu aliinua madhabahu ya Mungu.
The question here is, whose God did your father serve?
Swali hapa ni kwamba upande wa baba yako alimtumikia Mungu yupi?
Your grandfather served?
Babu yako alimtumikia Mungu yupi?
Or your grandparents served?
Au babu na bibi zako walimtumikia Mungu yupi?
Your great-grandparents served?
Mababu na babu zako walimtumikia Mungu yupi?
Your great-great-grandparents served?
Mababu na babu zako huko nyuma walimtumikia Mungu yupi?
If you don't deal with it and raise new altar of God,
Usipoishughulikia afu kainua madhabahu mpya ya Mungu,
you will suffer all the days of your life
utateseka siku zote za maisha yako hapa duniani.
on earth. And if Jesus come as a Christian, you will make heaven, but to make it big and fulfill your destiny on earth, it will be difficult.
Yesu akija kama Mkristo utaenda mbinguni, lakini kutimiza na kufanikiwa hapa duniani kimaisha itakuwa ni ngumu kwako.
The Lazarus, the poor man,
Yule Lazaro maskini alienda mbinguni, unajua hilo?
went to heaven. Do you know that? But it wasn't the plan of God for him to be poor.
Lakini haikuwa mpango wa Mungu yeye kuwa maskini.
It was the curse from the altar of his fathers.
Ilikuwa ni laana kutoka kwenye madhabahu ya upande wa baba yake.
Because if you are poor,
Kwa sababu kama wewe ni maskini,
you can't fulfill some assignment.
huwezi kutimiza baadhi ya kazi.
Are you with me?
Uko na mimi?
Are you with me?
Uko na mimi?
The Bible said the gospel shall be preached through prosperity.
Biblia inasema injili itahubiriwa kupitia mafanikio.
When I talk about prosperity, don't limit your understanding to money.
Nikizungumzia mafanikio sizungumzii pesa peke yake.
There is mental prosperity.
Kuna mafanikio ya kiakili.
You need knowledge.
Unahitaji maarifa.
You need intelligence.
Unahitaji akili.
You need understanding.
Unahitaji uelewa.
You need to have a wealth of understanding of how this kingdom works.
Unahitaji kuwa na utajiri wa uelewa kujua ufalme unafanya vipi kazi.
Because there are battles, only your understanding will give you victory, not just an altar.
Kwa sababu kuna vita ambazo ni uelewa wako tu ndio utakupa ushindi, sio madhabahu peke yake.
You need also a wealth of experience.
Unahitaji utajiri wa uzoefu pia.
Are you with me?
Uko na mimi?
Are you getting what I'm saying?
Unaelewa ninachokisema?
There is health prosperity.
Kuna mafanikio ya kiafya, ndio.
Yes. There is relationship prosperity.
Kuna mafanikio ya kimahusiano.
There is spiritual prosperity.
Kuna mafanikio ya kiroho.
Financial prosperity is just the least.
Mafanikio ya kifedha ni sehemu ndogo tu ya mafanikio.
Are you with me?
Uko na mimi?
Because if you lack mental prosperity, you can't be rich.
Kwa sababu ukikosa mafanikio ya kiakili huwezi kuwa tajiri.
Mental prosperity rule other prosperity.
Mafanikio ya kiakili ndio yanatawala mafanikio mengine yote.
The highest of them all is mental prosperity and health prosperity, because health is wealth.
Ya juu kuliko yote ni mafanikio ya kiakili na ya kiafya, kwa sababu afya ni utajiri.
Are you with me?
Uko na mimi?
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
So anytime you hear me mention prosperity, don't think I'm talking about only material acquisition.
Kwa kila ukisikia nazungumzia mafanikio usidhani kwamba nazungumzia tu hivi kupata vitu mbalimbali.
No wonder Paul said
Ndio maana Paulo alisema
that you may prosper and be in good health,
kwamba ufanikiwe na uwe na afya njema
just like as your soul prospereth.
kama nafsi yako ifanikiwavyo.
Now you are prospering in your soul. The word of God, you are growing. I want also you to prosper in good health.
Sasa unafanikiwa katika nafsi yako kutokana na neno la Mungu, unakuwa. Nataka ufanikiwe kiafya pia.
That was his intention.
Hiyo ndio ilikuwa kusudio lake.
Are you with me?
Uko na mimi?
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Do you know sometimes Holy Spirit will tell me,
Najua wakati mwingine Roho Mtakatifu huwa ananiambia
rest, the journey is far.
pumzika, safari ni ya kwenda mbali.
Rest, the journey is far.
Pumzika, bado safari ni mbali.
Rest, the journey is far.
Pumzika, safari ni ya kwenda mbali.
Every year, sometimes he tells me this more than 6 times in a year.
Kila mwaka wakati mwingine ananiambia zaidi ya mara 6 kwa mwaka,
Because he wants me to have good health.
sababu anataka niwe na afya njema.
Because if I lack good health, he can't use me up to the maximum.
Kwa sababu nikikosa afya njema hata nitumia kwa viwango vya juu zaidi.
So he wants you to prosper even in good health.
Kwa anataka ufanikiwe hata katika afya njema.
Are you with me?
Uko na mimi?
See, do you know that people who are in the hospital, they are not even praying about money. They are praying, I just want to have good health.
Unajua watu walioko hospitali wala hawaombei pesa, wanaomba tu nataka niwe na afya njema.
They are not praying for good house. They are praying for health.
Hawaombei nyumba nzuri, wanaombea afya.
Because it is when you have good health,
Kwa sababu ni pale ambapo una afya nzuri
that is when you talk about money, material things.
ndio utaweza kuzungumzia pesa na hivi vitu mbalimbali.
Some people have money, but they don't have health, good health.
Kuna watu wana pesa lakini hawana afya njema.
Are you with me?
Uko na mimi?
Can I continue?
Naweza kuendelea.
The question is, whose altar, what kind of altar that is operating in your family?
Swali ni kwamba madhabahu ipi inafanya kazi kwenye familia yenu?
And if you don't deal with it, it will deal with you.
Usipoishughulikia itakushughulikia wewe.
Gideon was a Christian.
Gideoni alikuwa ni Mkristo.
He was frustrated as a prophet.
Alikuwa amevurugwa kama nabii.
Angel met him. He said, the Lord is with you.
Malaika akakutana naye akamwambia Bwana yu pamoja nawe.
He was angry.
Akakasirika.
You are telling me the Lord is with me. Why am I going through all these things?
Unaniambia Bwana yu pamoja nami, kwa nini napitia haya yote?
All the time is well, is well. Where is this God? Is he not seeing what I'm going through? Is well, is well.
Kila wakati unaniambia mambo yako sawa, huyu Mungu yuko wapi? Haoni ninachopitia? Unaniambia kila kitu kiko sawa.
Do you know there are some faith lifting word you have been hearing? You have got to a point when you hear it, you feel irritated. You don't want to hear it again. You are tired.
Unajua kuna maneno ya kuinua imani yako umekuwa ukiyasikia kwa muda mrefu, imefika hatua hutaki kusikia tena, yani umeyachoka.
Because you have done everything. You have waited and waited. Your body is tired.
Sababu umefanya kila kitu, umesubiri na kusubiri kiasi kwamba mwili wako umechoka.
Are you with me?
Uko na mimi?
So Gideon was angry.
Kwa Gideoni alikasirika.
So if God is with me, why are we suffering?
Akasema kama Mungu yuko na mimi, kwa nini tunateseka?
We are poor.
Sisi ni maskini, tunateseka, tunaombaomba kupata chakula, matatizo baada ya matatizo.
We are suffering. We are begging for food. Problem after problem. Stop making joke at me. Say, God is with me. Where is this God that we heard about? The God of our fathers. Where is he?
Acha kunitania kuniambia kwamba Mungu yuko pamoja na mimi. Huyu Mungu wa baba yetu ambaye tumemsikia yuko wapi?
That is the situation of some of you.
Hiyo ndo hali ambayo baadhi yenu mnapitia.
Because you don't know that there are altars that can frustrate you as a Christian.
Kwa sababu hujui kwamba kuna madhabahu ambazo zinaweza kukuvuruga wewe kama Mkristo.
Not as if God is not with you,
Sio kwamba Mungu yuko pamoja, hayuko pamoja na wewe,
but it will make you to hate your God.
lakini zitakufanya umchukie Mungu wako.
Altar can cause you to question the presence of God in your life.
Madhabahu inaweza kukufanya uhoji kama kweli Mungu yuko pamoja na wewe kwenye maisha yako.
That is when the angel told him, Oya, come.
Hapo ndipo malaika akamwambia njoo.
Come, let's talk.
Njoo tuongee.
I know you are angry, but let's talk.
Najua umekasirika, lakini njoo tuongee ili nikuonyeshe kitu.
So that I will show you something. It was when he raised an altar.
Ni pale alipoinua madhabahu akatoa dhabihu.
He made a sacrifice. That night, from Judges 6:24,
Usiku ule, kuanzia Waamuzi 16:24,
that night the Lord appeared To him.
Usiku ile Mungu akamtokea
Because he raised an altar
kwa sababu aliinua madhabahu kwa kutoa dhabihu.
by giving a sacrifice. That night, the Lord appeared.
Usiku ule Bwana akatokea akasema, nenda kaharibu madhabahu ya Baali ambayo baba yako alikuwa nayo, madhabahu ya Baali familia yako iliyoabudu, madhabahu ya Baali ambao ukoo wenu walikuwa wakimwabudu, ivunje na uinue madhabahu mpya.
He said, go and destroy the altar of Baal your father had. The altar of Baal your family worship. The altar of Baal your clan worshipped. Pull it down and raise new altars. For if you don't raise new altars,
Kwa maana usipoinua madhabahu mpya,
the one you destroy can be raised again.
ile uliyoiharibu inaweza kuinuliwa tena.
So when you destroy an altar,
Kwa unapoharibu madhabahu,
make sure you raise another one.
hakikisha unainua nyingine.
Because in the spirit, there is no vacuum.
Sababu kwenye ulimwengu wa roho hakunaga utupu.
There is no vacuum in the spirit.
Hakunaga utupu kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Ndio.
Overtake is allowed in the spirit.
Kutangulia kupita inaruhusiwa kwenye ulimwengu wa roho.
But he had to raise an altar to host an altar.
Lakini ilibidi ainue madhabahu ili kukaribisha madhabahu.
So he got the key
Kwa akapata funguo
to deliver his family.
ya kuweza kuikomboa familia yake, kwamba kuna madhabahu.
That there is an altar. I want to let you know that you are not in this service by mistake.
Nataka nikufahamishe kwamba uko kwenye ibada hii kwa bahati mbaya.
God has chosen you in such a time like this
Mungu amekuchagua kwa wakati kama huu
to be the one that will liberate your family,
ili wewe ndio uikomboe familia yako,
to be the one that will deliver your family.
ili wewe ndio uiweke huru familia yako.
I prophesy every altar of Baal in your family, let it be broken in pieces.
Na tabiri kila madhabahu ya Baali kwenye familia yenu, acha ivunjwe vipande vipande, acha ivunjwe vipande vipande, acha ivunjwe vipande vipande, acha ivunjwe vipande vipande, acha ivunjwe vipande vipande.
Let it be broken in pieces. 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 Shout the loudest amen.
Piga kelele amina kubwa.
When there are negative occurrences in the family, there is an altar backing it.
Kukiwa na matukio mabaya ama hasi yanayoendelea kutokea kwenye familia, kuna madhabahu ovu ambayo inategemeza.
If there are evil patterns in the family,
Kama kuna mifumo miovu kwenye familia, mifumo ya kupinga ndoa, watu hawaingii kwenye ndoa halali, watu hawastawi, watu wakipanda wanashuka,
patterns of anti-marriage, people don't marry properly, people don't succeed. If people rise, they fall. People die untimely.
watu wanakufa kabla ya wakati, mifumo miovu mbalimbali
All kinds of evil patterns is backed up by an altar, is sponsored by an evil altar.
inakuwa imetegemezwa na madhabahu, inadhaminiwa na madhabahu ovu.
Are you with me?
Uko na mimi?
When you raise an altar,
Unapoinua madhabahu,
whether godly or demonic altar,
iwe ni ya kiungu ama ya kipepo, kuna madhara yake.
there are consequences. Consequences of raising an altar, whether godly or demonic.
Kuna madhara yake ya kuinua madhabahu, iwe ni ya kiungu ama ya kipepo.
Number one, you cement the relationship between you and the one you worship.
Namba moja, unaimarisha mahusiano kati yako wewe na yule ambaye unamwabudu.
When you raise an altar, you cement the relationship between you and the God you worship.
Unapoinua madhabahu, unaimarisha mahusiano kati yako wewe na Mungu unayemwabudu.
You also command his blessing.
Pia unaamuru baraka zake.
That is what happened in Exodus 20 verse 24.
Ndio kilichotokea kwenye Kutoka 20 mstari wa 24.
Exodus 20 verse 24.
Kutoka 20 mstari wa 24.
An altar of earth you shall make to me, and sacrifice on it your burnt offerings and your peace offering, your sheep and your oxen. In every place where I record my name and cause it to be remembered, I will come to you and bless you. Wherever you raise an altar, I will come to you and bless you.
Popote unapoinua madhabahu nitakuja kwako na kukubariki.
Kutoka 20:24. Utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako. Kila mahali utakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokuijilia na kukubariki.
If you went to witch doctor
Kama ulienda kwa mganga wa kienyeji na wakakupa irizi, hiyo ni madhabahu.
and they gave you charm, that is an altar. Yeah.
Ndio.
You cement the relationship.
Unaimarisha yale mahusiano.
You sacrifice chicken, goat, whatever sacrifice you give there, you have raised an altar
Ulitoa kafara ya kuku, mbuzi, kafara yote unakuwa umetoa pale, umeinua madhabahu
to cement the relationship between you and that God.
ili kuimarisha mahusiano yako kati yako wewe na ule Mungu ama miungu ya pale.
Number two, you strengthen the spirit
Namba mbili, unaimarisha roho
that is in charge of your case.
ambayo inatawala kesi yako.
When you raise godly altar or an evil altar,
Unapoinua madhabahu ya kiungu ama madhabahu ovu,
you strengthen the spirit that is in charge of your case.
Unaimarisha ile roho ambayo ndio inatawala kwenye kesi yako.
Just like I explained to you, if you bring sacrifice on this altar,
Kama nilivyoelezea, ukileta dhabihu kwenye hii madhabahu, malaika watakusanyika
the angels will gather, waiting for the message
wakiwa wanasubiri uwaambie cha kufanya, waende wakafanya ulichowatuma.
to go an errand. Are you hearing me?
Uko na mimi?
So the sacrifice strengthened those angels.
Kwa ile dhabihu inaimarisha wale malaika.
If you sacrifice in the altar of Satan,
Ukitoa kafara kwenye madhabahu ya shetani, unaimarisha yale mapepo ambao wataenda.
you strengthen demons that will go. That is what witches does.
Ndicho wachawi wanachofanya.
They sacrifice to their altar for accident,
Wanatoa kafara kwenye madhabahu zao kusababisha ajali, ili watu waumwe, ili watu wafe.
for people to be sick, for people to die. I prophesy any evil altar sponsoring calamity in your family,
Na tabiri madhabahu yoyote ovu inayodhamini majanga kwenye familia yenu,
let it be shattered into pieces.
acha ivunjwe vipande vipande, vunjwa vipande vipande kwa jina la Yesu.
Be shattered in pieces. In the name of Jesus. Number 3, you initiate.
Namba 3,
When you raise an altar, you initiate,
unapoinua madhabahu unaanzisha, unaamilisha
activate, and seal the covenant between you and the spirit in charge.
na kutia muhuri katika agano kati yako wewe na ile roho ya pale.
You initiate, activate, and seal the covenant between you and the spirit in charge.
Unaanzisha, unaamilisha na kutia muhuri agano kati yako wewe na ile roho ya pale inayotawala pale.
So in every altar, there are ministering spirits.
Kwa kwenye kila madhabahu kuna roho ambazo zinafanya kazi pale.
Yeah, there are ministering spirits.
Ndio. Kuna roho zinazofanya kazi pale.
That is why those ministering spirits are angels
Hizo roho zinazofanya kazi ni malaika kwenye madhabahu yetu.
in our own altar. I can tell this one now.
Naweza nikamwambia huyu hapa sasa hivi,
Or you go there, touch one demon, bring the demon out.
nenda pale gusa pepo moja ulitoe hapa nje.
Without need, I don't need to pray because I am the priest in charge, the custodian of this altar now.
Sihitaji kuomba sababu mimi ndio kuhani msimamizi wa hii madhabahu sasa.
They are sent by heaven to work with me.
Wametumwa na mbingu kufanya kazi na mimi.
Yeah.
Ndio.
I can tell this one, oh yeah, pick demon there.
Sasa nikamwambia hapa nenda mtoe pepo mmoja pale, kwa sababu kuna dhabihu hapa.
Because there are sacrifices here. Are you with me?
Uko na mimi?
Okay. Some of you want to see. Okay.
Baadhi yenu nataka kuona, sawa.
Just stretch your right hand here.
Nyosha mkono wako wa kulia hapa.
Stretch your right hand here.
Nyosha mkono wako wa kulia kuelekea hapa.
Oh yeah, you, Michael,
Haya, Mikaeli, fanya kazi yako.
do your work. Just touch one demon there
Gusa tu pepo mmoja pale
that is sponsored to make somebody mad.
ambaye amedhaminiwa kufanya mtu awe kichaa.
Is sponsored
Amedhaminiwa
to make somebody mad.
kumpa mtu kichaa.
Okay.
Sawa.
Okay.
Sawa.
You know what the angel is telling me?
Najua malaika anachoniambia.
He said, allow us to start
Anasema kwamba turuhusu tuanze
with the idols. Let's arrest the idols in their family before we deal with that one.
na mizimu. Acha tukamate mizimu kwenye familia yao kabla tujashughulikia hiyo.
Bring, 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 bring.
Mlete, mlete.
Bring.
Mlete.
Now, this is an idol.
Sasa hii ni mizimu.
This is an idol.
Hii ni mizimu.
Now, bring your hand down.
Shusheni mikono.
Now, do I have to shout? Did I shout?
Je, nilipaza sauti?
It's a command.
Ni amri.
I'm just teaching you.
Nawafundisha tu.
Now,
Sasa
because you don't have eyes, doesn't mean there are hosts of angels here.
sababu tu hauna macho ya rohoni haimaanishi kwamba hapa mbele kuna malaika, majeshi ya malaika.
There are angels walking.
Kuna malaika wanafanya kazi pamoja na mimi.
So when you come here, especially when you want to pray on the altar,
Kwa unapokuja hapa, hasa ukiwa unataka kuomba madhabahuni,
whatever you are saying, there are angels listening to you.
chochote unachosema kuna malaika wanakusikiliza.
Yes.
Ndio.
Now,
Sasa
If I didn't bring what is happening from the spirit to the physical,
Kama nisingekileta kinachotokea rohoni kwenye ulimwengu wa mwili,
you will take this place kama kawaida.
ningepachukulia tu poa hapa mbele.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
So you are the idol, eh?
Kwa nyie ni mizimu.
You are the idol.
Nyie ni mizimu.
I want to finish her.
Mnataka kummaliza.
You want to finish her.
Mnataka kummaliza.
Eh?
Ana kelele.
She's very overreacting.
Okay.
She's overreacting.
Eti nafunga siku 100 lazima.
Okay, I'm still teaching. Hold on, hold on. Shh, shh. I'm still teaching.
Subiri, subiri. Bado nafundisha.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Out.
Toka huru.
Free. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Now,
Sasa
for that spirit to go like that,
kwa hiyo roho kuondoka namna hiyo
it means the power I'm operating with from this altar is higher than that altar.
inamaanisha nguvu ninayofanya nayo kazi kutoka kwenye hii madhabahu ni ya juu kuliko madhabahu hiyo.
Because when power jump power, the lesser one will bow.
Sababu nguvu mbili zikigongana, ile ya chini itasujudu.
So, as a child of this commission,
Kwa kama mtoto wa huduma hii
when you are connected to this altar,
ukiwa umeunganika na hii madhabahu,
this altar determines whether you win or lose.
hii madhabahu ndio itaamua kama utashinda ama utashindwa.
Definitely, you can't lose the battle here
Na huwezi ukashindwa vita hapa
because you are connected to a strong altar.
kwa sababu umeunganika na madhabahu yenye nguvu na jina lake ni Yesu.
And his name is Jesus. Did you learn something now?
Umejifunza kitu sasa hivi?
Did you learn something?
Kuna kitu umejifunza?
It's becoming real, right?
Inakuwa halisi zaidi, si ndivyo?
Uh-huh. Anytime you call the God of Christ Mandate,
Kila unapomuita Mungu wa Christ Mandate,
the Bible says, I will give my angel charge over you.
Biblia inasema nitawapa malaika zangu wawalinde.
Anytime you call, oh, my guardian angel,
Kila unapoita malaika wangu mlinzi, nipiganie,
fight for me. They are around you, even though you can't see them, because you have called them.
wapo wamekuzunguka, japokuwa huwaoni kwa sababu umewaita.
Don't always feel alone.
Usijisikie kwamba uko peke yako.
Are you with me? You are not alone.
Uko na mimi, hauko peke yako.
You are not alone.
Hauko peke yako.
Everywhere I go, my altar go with me.
Kila ninapoenda madhabahu yangu inaenda pamoja na mimi.
That's why I can travel anywhere.
Ndio maana naweza nikasafiri popote pale, miujiza itatendeka.
Miracle will happen. So just like you are connected, you are a child of this commission. When you go home, this altar goes with you.
Kama ambavyo wewe ni mtoto wa huduma hii, ukienda nyumbani hii madhabahu inaenda pamoja na wewe.
Yeah.
Ndio.
It goes with you.
Inaenda na wewe.
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
You know, I'm always happy when some of you pray at home, demons are manifesting.
Najua huwa nafurahi. Baadhi yenu mkiwa mnaomba nyumbani mapepo yanalipuka.
You are casting out demons.
Mnatoa mapepo.
So some people who are not connected to this altar that have never come to Christ Mandate, they'll be wondering, how did you get such confidence?
Kwa baadhi ya watu ambao hawana muunganiko na madhabahu hii hawajawahi kuja Christ Mandate, wanajiuliza umewezaje kujiamini namna hiyo?
How do you get such power to confront devil demons?
Umepata wapi hiyo nguvu kupambana na mapepo?
By their fruit you shall know them.
Kwa matunda yao utajua.
Like father, like daughter.
Kama alivyo baba ndivyo alivyo binti.
Like father, like son.
Kama alivyo baba ndivyo alivyo mwana.
Receive the power to defeat your enemies.
Pokea nguvu ya kuwashinda adui zako.
Clap on for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Are you learning something?
Unajifunza kitu?
Number 4.
Namba 4.
When you raise an altar,
Unapoinua madhabahu
you turn the battle against your enemy or your challenger,
unageuza ile vita kinyume na adui yako au yule anayepambana na wewe.
whether as a believer or an unbeliever.
Iwe ni mtu unayeamini ama mtu usiyeamini.
When you go through battles
Unapopitia vita
and you know this one is bigger than you, raise a sacrifice.
na unajua kwamba hii vita imekuzidi nguvu, inua dhabihu.
I've taught you this before.
Nishawahi kuwafundisha hili jambo.
Raise a sacrifice. Raise an altar.
Inua dhabihu, inua madhabahu.
Turn the battle.
Geuza ile vita.
Turn everything in your favor.
Geuza kila kitu kiende kwa kibali chako.
2 Kings chapter 3, 26 and 27.
Wafalme wa Pili sura ya 3:26 na 27.
2 Kings chapter 3, 26 and 27.
Wafalme wa Pili 3:26 na 27.
And when the king of Moab saw that the battle was against him, he took with him 700 horsemen to break through to the king of Edom, but they could not. Look at 27. Then Moab king took his eldest son, who was to reign in his stead, and offered him for a burnt offering on the wall In full view of a horrified enemy kings. And there was a great indignation, wrath, and bitterness against Israel. And there his allies, Judah and Edom, withdrew from Joram and returned to their own land.
Wafalme wa Pili 26 na 27. Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye watu 700 wenye kufuta upanga ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu, wala hawakudiriki. Mstari wa 27. Ndipo akamtoa mwanaye wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa na hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
When Jehoshaphat, the king of Israel, met Elisha
Yehoshafati mfalme wa Israeli alipokutana na Elisha na akauliza, je, tutashinda vita hii?
and inquired, shall we win this battle? If you read from verse 1 to get to this point,
Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kufika hapo,
the prophecy said that Israel was going to win the battle.
unabii ulisema kwamba Israeli watashinda ile vita.
Now the battle started.
Sasa vita ikaanza.
Israel was winning their enemy.
Israeli walikuwa wanashinda, wanawashinda maadui zao.
Now, when the king of Moab saw that his 700 men could not win Israel,
Sasa mfalme wa Moabu alipoona watu wake 700 wasingeweza kuwashinda Waisraeli,
he was an occultic king.
alikuwa ni mfalme ambaye anafanya mambo ya kishirikina.
He went to his occultic altar
Akaenda kwenye madhabahu yake ya kishetani,
and took his eldest son
akamchukua mtoto wake mkubwa
that would have become a king after him
ambaye angekuwa mfalme baada yake,
and slaughtered him as a sacrifice
akamchinja kama kafara,
and overturned the prophecy.
akapindua ule unabii.
There was a great indignation, confusion between Israel.
Kukawa na ghadhabu kubwa, michanganyo kati ya Israeli.
So Israel didn't win,
Kwa Israeli hawakushinda
and King of Moab didn't win again.
na mfalme wa Moabu pia hakushinda,
But he turned the battle.
lakini aligeuza ile vita.
Anytime you want to turn battle in your office,
Kila unapotaka kugeuza vita ofisini kwako, vita ya kiafya, vita kwenye taaluma, vita kwenye ndoa yako, umeomba, umefunga na bado mambo hayaendi, inua madhabahu.
battle of health, battle of career, marital battle, you have prayed, you have fasted, and it's not working, raise an altar. I'm teaching you the mystery of altar.
Na wafundisha fumbo la madhabahu, fumbo la madhabahu.
The mystery of altar. Because anything you are fighting is backed up by an altar.
Sababu chochote unachopambana nacho kinategemezwa na madhabahu fulani.
He knew that Israel winning him is backed up by Israel altar.
Alijua kule namna ambavyo Israeli wanashinda ni wanategemezwa na madhabahu yao.
He had to go and raise his own altar.
Kabidi na yeye akainue madhabahu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
I pray for you by the altar of the blood of Jesus Christ.
Na kuombea kwa madhabahu ya damu ya Yesu Kristo,
Every altar contending with you and your family,
kila madhabahu inayopambana na wewe na familia yako, acha ivunjwe vunjwe.
let it be shattered. Let it be shattered.
Acha ivunjwe vunjwe.
Number 5,
Namba 5,
you create a godly or an ungodly premise.
unatengeneza eneo la kiungu ama la kipepo la kuishi.
When you raise an altar, you create a godly and or an ungodly premise,
Unapoinua madhabahu unatengeneza eneo la kuishi kwa ajili ya Mungu ama miungu ama mapepo, kutegemeana na kile unachotaka,
depending on what you want, upon which you can abort your enemy's plans
ambapo unaweza kuporomosha mipango ya maadui zako
and attack against your life.
na mashambulizi dhidi ya maisha yako.
You create a godly or an ungodly premise depending on what you want,
Unatengeneza eneo la kiungu ama lisilokuwa la kiungu kutegemeana na kile unachotaka,
upon which you can abort your enemy's plans
ambapo unaweza kuporomosha mipango ya maadui zako
and attacks against your life,
na mashambulizi dhidi ya maisha yako,
ministry and family.
huduma na familia.
You will get that in 1 Samuel 7, 8 to 10.
Utaipata hiyo kwenye Samueli wa kwanza 7:8 mpaka 10.
Remember when the Philistines were fighting Israel?
Kumbuka Wafilisti walipokuwa wanapigana na Israeli,
So the Philistines were having upper hand.
Wafilisti walikuwa wanashinda.
Then the Israelites ran to Samuel, please do not cease to cry for us.
Waisraeli wakamkimbilia Samueli kwamba usiache kulia kwa sababu yetu, usiache kulia sababu yetu.
Do not cease to cry for us. And Samuel took a suckling lamb
Na Samueli akachukua mwana-kondoo akamchinja.
and slaughtered it. And that night, the Lord thundered With a great thunder.
Na usiku ule Mungu akanguruma kwa ngurumo kuu
And they defeated the Philistines.
na akawashinda Wafilisti.
I prophesy by the altar of God,
Na tabiri kwa madhabahu ya Mungu,
I declare victory over your family altars.
natamka ushindi dhidi ya madhabahu za familia yako.
Your family evil altars are defeated.
Madhabahu ovu za kifamilia zimevunjwa.
Number 6.
Namba 6,
You command a spiritual traffic of good or bad angels in that location.
unaamuru foleni ya kiroho aidha ya malaika ama ya mapepo kwenye hilo eneo.
When you raise an altar, you command a spiritual traffic of good or bad angels in that location.
Unapoinua madhabahu unaweka foleni ya malaika wa kiroho, malaika aidha wazuri au wabaya kwenye hilo eneo.
Just like I told you before.
Kama nilivyowaambia,
If you put a sugar here,
ukiweka sukari hapo, sisimizi watakusanyika.
ant will gather. You will see a traffic of ants lining up. They are coming.
Utaona kuna foleni ya sisimizi hapo wanakuja.
Have you ever seen that?
Ushawahi kuona?
But before the sugar, you didn't see any ant anywhere.
Lakini kabla ya kuweka ile sukari hujaona sisimizi popote.
But before you know it, ant will line up. They are coming in a meeting.
Lakini ghafla tu utaona pale sisimizi wamepanga mstari wanakuja kwenye kikao.
So you create a spiritual traffic
Kwa hiyo unatengeneza foleni ya kiroho
of angels or demons.
ya malaika au mapepo.
Number 7,
Namba 7,
you surrender your land to the spirit in question.
unasalimisha ardhi yako kwa hiyo roho ambayo umeialika.
You surrender your land to the spirit in question.
Unasalimisha ardhi yako kwa hiyo roho ambayo umeialika.
That is what the witches do.
Ndicho wachawi wanachofanya.
When they want to bewitch somebody, they will go and make a sacrifice there.
Wakiwa wanataka kumroga mtu, wanaenda wanatoa kafara pale.
And surrender. Maybe is a land.
Na wanasalimisha hilo eneo, labda ni ardhi.
I remember Kula Bahadas. One of my daughter's son bought a land.
Nakumbuka moja ya mtoto wa binti yangu alinunua ardhi,
And since 1995, if I'm not mistaken, if I can remember well,
na tangu 1995 kama sijakosea,
on 1993,
au 1993,
all the people that bought the land could not build. They always resell. They always resell. They always, always resell.
kila anayenunua kile kiwanja alikuwa hawezi kujenga, anauza upya, anauza kwa mtu mwingine, anauza kwa mtu mwingine, kwa sababu ya irizi iliyokuwepo pale.
Because of the charm there. In other words, the altar, the altar of darkness that was there.
Kwa maneno mengine, madhabahu ya giza iliyokuwepo pale.
So now that my daughter's son, my daughter is here.
Huyo binti yangu yuko hapa sasa, mtoto wake
So they bought that land.
wakawa wamenunua hiyo ardhi, wakaanza kuiendeleza.
They started developing it. I remember it was a miracle salt. Thank you.
Nakumbuka ilikuwa ni chumvi ya miujiza.
Before they started, they went and ministered miracle salt,
Kabla hawajaanza wakaenda wakanyunyiza pale chumvi ya miujiza na mafuta ya ufungulivu.
oil of total deliverance. So one day, as they were building,
Sasa siku moja walipokuwa wanaendelea na ujenzi,
something came out of the house.
kitu kikatoka kwenye ile nyumba.
A baby,
Ni mtoto.
a cat with a baby, human baby face.
Alikuwa ni paka mwenye sura ya mtoto kama mwanadamu kabisa.
I'm not telling you dream.
Siwaambii ndoto, kimwili paka
Physically, a cat with human baby face came out.
mwenye sura ya mtoto.
Where is that my daughter? Come. You know, I can't stand here and lie to you. Come.
Yule binti yangu yuko wapi? Njoo, siwezi kusimama hapa kuwadanganya.
Come.
Njoo.
So, the thing came out
Kwa hiyo kile kitu kikatoka kwenye ile ardhi.
of that ground. What I'm saying, is it true?
Ninachosema ni kweli?
It is true.
Ni kweli.
It was a cat with human baby face, eh?
Ilikuwa ni paka mwenye sura ya mtoto
Yeah.
Sura mtoto.
Yeah.
with a baby face physically.
Kimwili. So, the thing came out and ballooned.
Kwa hiyo kile kitu kikatoka kwa kimetutumuka hivyo.
Ballooned.
Kimetutumuka.
And busted.
Alafu kikapasuka kama puto.
And they anointed it.
Na wakakitia mafuta.
It was her in-law, the wife of her son,
Ilikuwa ni mkwe wake, mke wa mtoto wake wa kiume.
had taken a sand from there and came and meet me.
Alichukua mchanga kutoka pale akaja kukutana na mimi.
And I anointed and prayed over the sand.
Nikautia mafuta na kuombea.
As she went back to minister the sand, that charm came out.
Aliporudi kunyunyiza ule mchanga, ndio ile rizi ikatoka.
All the workers ran away.
Wafanyakazi wote wakakimbia.
She stood because she's connected here.
Akasimama kwa sababu ameunganika na madhabahu hii.
Do you know your God?
Unamjua Mungu wako.
It is when you face a challenge like that, people will know you are God.
Ukikabiliwa na changamoto kama hiyo ndo watu watamjua Mungu wako.
You know what it means?
Unajua inamaanisha nini?
A cat came out of the ground with baby face.
Paka katokea chini akiwa na sura ya mtoto.
Some workers will never agree to come back there.
Baadhi ya wafanyakazi hawatakubali kurudi tena pale.
Yeah, I don't want to. They will tell you, I don't want to die.
Watakwambia sitaki kufa.
But you that is here, that know you are God, you say this is the kind of case that we deal with in Christ's mandate.
Lakini wewe ambaye uko hapa, ambaye unamjua Mungu wako, utasema hii ndio kesi ambayo tunazishughulikia Christ Mandate.
Difficult cases.
Kesi ngumu, kwa sababu nina Mungu ajibuye kwa moto.
Because I have a God that answered by fire. Are you with me?
Uko na mimi?
So, even when that my daughter was talking about it,
Kwa hiyo hata binti yangu alipokuwa anaizungumzia, nilikuwa na tabasamu.
I was smiling. I was smiling because she had the courage to stand.
Nilikuwa na tabasamu kwa sababu alijiamini akasimama.
So when it came out, what happened?
Kwa hiyo kilivyotoka nini kikatokea?
Tunaendelea na ujenzi.
We are continuing building the place.
What I mean, the thing busted, eh?
Na maanisha kilipasuka.
Yeah.
Now, you almost finished the construction, eh?
Ndio. Sasa hivi mnakaribia kumaliza ujenzi.
Almost.
Sema karibia.
Karibia, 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 ndio.
Karibia, karibia. Yeah.
Almost, yes.
Clap for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
But all the previous people that bought the place
Lakini watu wengine walionunuaga lile eneo hawakuweza kufanya chochote.
could not do anything. Some of them, their business collapsed.
Baadhi yao biashara zao zilikufa.
The altar swallowed it because they don't have the power to withstand.
Madhabahu ilizimeza kwa sababu hawana nguvu ya kuweza kuhimili.
Many of the things you are fighting,
Vitu vingi unavyopambana navyo
it's not because God is not with you, but you lack understanding.
sio kwa sababu Mungu hayuko na wewe, ni kwamba tu unakosa uelewa.
You want to start business.
Unataka kuanza biashara,
Establish, sanctify the place and bring in your God.
takasa hilo eneo na umlete Mungu wako.
Raise an altar there.
Inua madhabahu pale.
Like spiritual wisdom and intelligence.
Hiyo ndio hekima na akili ya kiroho.
You can go back to your seat.
Unaweza kurudi kwenye kiti chako.
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Sometimes I have to do this
Wakati mwingine inabidi nifanye hivi
for you to understand the reality of what I'm teaching.
ili muelewe uhalisia wa hichi ninachozungumza ama kufundisha.
It's not a joke.
Sio utani.
These are spiritual realities that you need to know you are God.
Ni uhalisia wa kiroho. Kwamba unatakiwa kumjua Mungu wako
So that when you encounter another God,
ili unapokutana na miungu mingine,
that God will bow for your God.
hiyo miungu imsujudie Mungu wako.
I say every other God will bow for Jesus.
Nasema miungu mingine yote itamsujudia Yesu.
Every other God will bow for Jesus Christ.
Miungu mingine yote itamsujudia Yesu Kristo.
Clap up for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Are you learning something?
Unajifunza kitu?
Are you learning something?
Unajifunza kitu?
Number 8.
Namba 8.
You establish a marital bond between you and the spirit in question.
Unaanzisha muunganiko wa kindoa kati yako wewe na ile roho.
When you raise an altar, you establish a marital bond.
Unapoinua madhabahu, unatengeneza muunganiko wa ndoa.
Yeah.
Ndio.
There is a marriage you established.
Kuna ndoa ambayo unakuwa umeianzisha.
Yeah.
Ndio.
Establish a marital bond.
Unaanzisha muunganiko wa ndoa.
And some of you dream, a man is sleeping with you in the dream. You don't even know it's the altar your great-grandfather worshiped that is still married to the whole family.
Baadhi yenu mnaota kwamba mwanaume analala na wewe kwenye ndoto, hujui kwamba ni zile madhabahu ambazo mababu na babu zako waliabudu ndo zinakuja hivyo kama jini mahaba kwenye ndoto.
Idol can come as a woman in your dream.
Mizimu inaweza kuja kama mwanamke kwenye ndoto.
Can come as a man and sleep with you.
Inaweza kuja kama mwanaume na kulala na wewe.
Even when you finish dry fasting, while you are still on dry fasting, they are still sleeping with you.
Hata kama umemaliza mfungo kavu au bado uko kwenye mfungo kavu, bado wanaweza kuja kulala na wewe.
And it pains a lot.
Na inaumiza sana.
You cry, God, where am I getting it wrong? I'm living holy life. I'm praying. Why is this happening to me?
Unalia unasema, Mungu nakosea wapi? Naishi maisha matakatifu, nasali, kwa nini hili jambo linanitokea?
Because there's an altar that is giving that power premise to come and harass you.
Kwa sababu kuna madhabahu ambayo inaidhamini hiyo nguvu ili ije kunyanyase.
I pray for you by the mercies of God.
Na kuombea kwa rehema za Mungu kila ndoa ovu na mizimu acha ivunjike, acha ivunjike, acha ivunjike na wataliki milele.
Every evil marriage with idols, let it be broken. Let it be broken. Let it be broken. I divorce them permanently. Shout the loudest, amen.
Piga kelele amina kubwa.
Let me try and give you 10, then I'll continue next Wednesday.
Ngoja nijitahidi niwatajie mpaka 10 afu nitaendelea Jumatano ijayo.
Number 9.
Namba 9,
You erect a platform upon which you lay your burden or problem.
unainua ama kuweka jukwaa ambalo unaweza kuweka hapo mizigo yako ama tatizo lako, kuitua hapo.
You erect a platform upon which you lay your burden or problem.
Unatengeneza jukwaa ambalo unaweza kutua mizigo yako au matatizo yako hapo.
Weak altars cannot bear heavy weights.
Madhabahu dhaifu haziwezi kubeba mizigo mizito.
So your platform must be strong enough to bear your demand or weight.
Kwa hiyo jukwaa lako linabidi liwe na nguvu ya kutosha kuweza kuhimili lile tatizo lako ama hitaji lako.
Weak altars cannot bear heavy weight.
Madhabahu dhaifu haiwezi kubeba mizigo mizito.
Do you know why when you came here, you had a lot of problem, strange problem? You have gone everywhere for prayer, for witch doctor, nothing changed. And you came here, immediately I say, it's done. Everything disappear.
Unajua kwa nini ulikuja hapa? Ulikuwa na matatizo mbalimbali, umeenda sehemu mbalimbali kwa waganga wa kienyeji kuombewa sehemu mbalimbali, tatizo bado lipo. Lakini ulipokuja hapa nimesema tu imekamilika, tatizo likatoweka.
The difference is grace and altar.
Utofauti ni neema na madhabahu.
You made a heavyweight altar.
Umekutana na madhabahu ambayo inabeba mizigo mizito.
You can build a personal heavyweight altar
Unaweza ukajenga madhabahu yako binafsi yenye uwezo wa kubeba mizigo mizito
by building a prayer life in personally prayer life.
kwa kujenga maisha yako binafsi ya maombi.
Have an altar in your house.
Kuwa na madhabahu nyumbani kwako,
That every day, I'm teaching you secret.
kwamba kila siku nakufundisha siri, kila siku kabla hujatoka weka sadaka pale.
Every day, before you go out, put an offering there. When you come back, put a thanksgiving offering.
Ukirudi weka sadaka ya shukrani.
Every day, do it to teach your children on that.
Kila siku fanya hivyo, wafundishe watoto wako hilo.
Every Sunday, gather all the money, come and put it in on the higher altar that is empowering your small altar.
Kila Jumapili kusanya hizo sadaka zote, weka kwenye madhabahu hii ya juu ambayo inawezesha madhabahu yako ndogo.
I'm teaching you secret.
Na kufundisha siri
In your shop, in your office, build your altar there.
dukani kwako, ofisini kwako, jenga madhabahu yako pale.
Are you with me?
Uko na mimi?
Your prayer life sponsors your altar, empowers your altar.
Maisha yako ya maombi yanadhamini, yanawezesha ile madhabahu yako.
The life you live will make your altar weak or strong.
Maisha unayoishi yanaweza kufanya madhabahu yako iwe na nguvu ama iwe dhaifu.
Sin weakens altar. Sin contaminates altar. Sin pollutes altar.
Dhambi inachafua madhabahu na inafanya madhabahu iwe dhaifu.
And righteousness strengthens an altar.
Na haki inaimarisha madhabahu, inatakasa madhabahu.
Sanctify altar. For righteousness exalts a nation, but sin is a reproach.
Kwa maana haki huinua taifa, lakini dhambi ni aibu.
But if you have not been doing this, that place you go to kneel down in one corner of your room
Kama ulikuwa ufanyi hivi, ile sehemu ambayo unaenda kupiga magoti kwenye kona fulani ya chumba chako ni madhabahu.
is an altar. If you wake up, whether in the midnight, put an offering there.
Ukiamka, iwe ni usiku wa manane, weka sadaka pale.
Are you with me?
Uko na mimi?
When you come back from work, thank God for safety, protection.
Ukirudi kazini, mshukuru Mungu kwa ajili ya usalama, ulinzi.
Put an offering there.
Weka sadaka pale.
On Sunday, gather that offering. Come and put it on the higher altar that is empowering your altar.
Jumapili kusanya zile sadaka, njoo weke kwenye madhabahu ya juu ambayo inawezesha madhabahu yako.
Teach your children to do the same.
Wafundishe watoto wako pia kufanya kitu hicho hicho.
It's a renewal of covenant. I'm teaching you this.
Unauisha lile agano, unawafundisha hili.
I didn't mention any amount.
Sijataja kiwango,
But make sure there's something you are putting altar every day.
lakini hakikisha kuna kitu unaweka kwenye hiyo madhabahu kila siku.
Don't allow ashes in your altar.
Usiruhusu kuwe na majivu kwenye madhabahu yako.
Make sure that the fire is burning on the altar daily.
Hakikisha moto unaendelea kuwaka kwenye madhabahu yako kila siku.
Don't allow your prayer life to quench.
Usiruhusu maisha yako ya maombi yazime.
Any day you feel so much tired, you can't pray enough.
Siku ambayo unajisikia umechoka sana, huwezi kuomba vya kutosha, kwamba unaomba tu kidogo,
That you are praying little. That your offering or sacrifice you are putting there will strengthen your spiritual As in surrounding.
Ile sadaka yako au dhabihu ulioweka pale itaimarisha vile jambo la kiroho kuzunguka.
Many of you have altar in your home.
Wengi wenu mna madhabahu majumbani mwenu, mnaomba sana.
You are praying a lot. But what is missing? You are not putting sacrifice. You are not putting an offering
Kinachokosekana ni kwamba uweki sadaka, uweki dhabihu ili iamilishe ile madhabahu.
that activates that altar. If you are going to your office, kneel down there, pray before leaving.
Kama unaenda ofisini kwako, piga magoti pale, omba kabla ya kuondoka.
After praying, make sure you put something.
Baada ya kuomba, hakikisha unaweka kitu.
Are you with me?
Uko na mimi?
There are angels there.
Kuna malaika pale.
That you feel is your room. Oh, everybody is making noise. God have known that you have consecrated that place for him.
Unajisikia kwamba ni chumbani kwako, watu huko nje wanapiga kelele, lakini Mungu anajua kwamba umepatenga pale kwa ajili yako.
Children are running. Sometimes they even run and go and play in that place.
Wakati mwingine watoto wanakimbia, wanapita hata kwenye lile eneo.
Tell everybody to know that that is where you pray. Everybody should not go to play that in that place.
Mfahamishe kila mtu kwamba pale ndio sehemu ambayo naomba mtu yote asiende kucheza pale.
Are you with me?
Uko na mimi?
When things get tough, when you feel pain, when your heart broken, go and lie there, cry.
Mambo yakiwa ni magumu, ukiwa unasikia maumivu, ukiwa umevunjika moyo, kalale pale ulie.
Put an offering.
Weka sadaka, mwambie Bwana, siwezi kulibeba hili, nibebee huu mzigo.
Lord, I can't carry it. Carry this load for me. Are you with me?
Uko na mimi?
Put an offering there.
Weka sadaka pale, lia.
Lie. Cry. There is an angel dedicated by the God of Christ mandate, specifically to work with you in that your altar.
Kuna malaika ambaye ametolewa na Mungu wa Christ Mandate mahususi ili afanye kazi na wewe kwenye ile madhabahu yako.
Did you learn that?
Umejifunza hilo?
Did you learn something?
Umejifunza kitu?
How many did I give to you?
Nimewatajia ngapi?
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Christ Mandate TV, transforming lives, nations, and the world.